Ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa Global TV Online kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Kaizer Chiefs dhidi ya Simba, unaambiwaje? Tunawapiga nje ndani. Simba inatarajiwa kushuka uwanjani kesho Jumamosi katika mchezo ambao inawezekana ukawa ni mwendelezo wa timu hiyo kuandika historia ya kipekee kama watafanikiwa kusonga mbele na hatimaye kubeba taji la Ligi ya Mabingwa Afrika. Matumaini ya Simba kufanya vizuri msimu huu yanakuja kwa kuwa kumekuwa na imani hiyo kutokana na mwendelezo wao mzuri katika michuano hiyo msimu huu tofauti na ilivyokuwa miaka mingine ya nyuma. Mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amefunguka kuwa na uhakika na timu yake itapata matokeo dhidi ya Kaizer Chiefs kwenye mechi zote mbili. Barbara amesema alikaa na kocha, wachezaji pamoja na benchi la ufundi la timu yake akabaini kuwa kila mtu morali yake ipo juu, hivyo kuna kila sababu ya wao kupata ushindi kwenye mechi hizo. Akizungumzia maandalizi ya mchezo huo kwa upande wa uongozi, Barbara amesema wameshamaliza kila kitu na wamewaambia wachezaji bonus watakaopata kwa kushinda mchezo huo, hivyo hana wasiwasi kwa kuwa anajua wachezaji wake hawawezi kumwangusha. Na nukuu, naona kabisa tukishinda mechi zote mbili kwa uwezo wa Mungu tutawafunga Kaizer hapa Afrika Kusini na tutakwenda kuwafunga pia kwenye uwanja wetu wa nyumbani pale kwa Mkapa. Sisi kama viongozi tumeshacheza pati yetu na wachezaji wanajua bonus gani watapata kama watashinda hapa na nini watakivuna wakishinda da. Huu ni mchezo muhimu kuliko michezo mingine yote waliocheza msimu huu. Hayo ni maneno ya Barbara Gonzalez. Simba anatarajiwa kushuka kwenye uwanja wa Soccer City kutupa karata yao ya kwanza kwenye hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs. Kaizer wavurugana, mashabiki waingilia. Wakati huo huo, mshambuliaji na nahodha wa Kaizer Chiefs Bernard Parker ameingia matatizoni muda mfupi kabla ya mchezo wa Simba kutokana na kuonyesha utovu wa nidhamu katika mechi dhidi ya Swallows FC juzi Jumatano. Kamera zilimnasa star huyo akimtolea maneno makali mshambuliaji mwenzake Samir Nurkovic wakati wa mchezo huo wa Ligi Kuu ya Afrika Kusini uliomalizika kwa sare ya bao 1-1. Tukio hilo ambalo limewakera baadhi ya mashabiki wa timu hiyo na kumjia juu nahodha wao. Kauli za nahodha huyo zilikuwa kali, hali ambayo imefanya kuwe na maneno mengi kutoka kwa mashabiki wa Kaizer ambao wanajulikana kwa kutoendekeza nidhamu mbovu kwa memba wa klabu yao iwe ndani au nje ya uwanja. Meneja wa Kaizer Vina Mafosa amesema hajapata malalamiko rasmi, lakini atazungumza na uongozi kisha watatoa tamko. Tukio hilo linaweza kuwatoa mchezoni wachezaji kama presha itaendelea kuwa kubwa kwa kuwa wanakutana na Simba kesho huku wakiwa hawana matokeo mazuri katika mechi za ligi kuu. Endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.